Na mtazamaji, leo hii ni siku ya Jumanne, tarehe ikiwa ni 14 mwezi Juni mwaka 2022. Ni furaha yangu ya kwamba umeungana nasi hapa kwenye kipindi cha Tamrini, ambapo ni kipindi ambacho huwa tunaangazia tu mjadala na mazungumzo kuhusiana na masuala mbalimbali katika jamii, yakiwemo masuala ya siasa na uongozi. Na leo hii mtazamaji, ikizingatiwa kwamba tumesalia tu na siku chache kabla ya kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, tunazidi tu kuzungumza kuhusiana na masuala ya uongozi humu nchini. Bali na wanasiasa kupiga siasa, je, ni yepi ambayo anaonyesha ama kuashiria kwamba mtu ni kiongozi bora ambaye anafaa kwa taifa? Na hivyo basi, ili kuandaa mazungumzo hayo, leo hii kwenye studio nitakuwa nazungumza naye Lawrence Ongoma ambaye ni mmoja wale ambao wanawania kiti cha useneta katika kaunti ya Busia na vilevile ni wakili, na vilevile tutakuwa tunazungumza naye Andrew Guuru ambaye ni mwanzilishi wa Young Leaders Program Africa. Atakuwa anatueleza tu ni kipi ambacho pengine vijana wanastahili kufunzwa katika ile safari ya kuelekea kuwa viongozi humu nchini. Na hivyo basi wasiliana nasi kupitia kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Twitter @KBCChannel1, @NancyOkware. Anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Na basi moja kwa moja tunapoanza, karibuni sana kwenye studio zetu. Na naam, tukianza nawe Andrew Guuru, manake wewe unahusika na masuala ya kutoa yale mafunzo kwa vijana kuhusiana na masuala ya uongozi.
Asante Nancy.
Tueleze kuhusiana na ni kipi ambacho kinaashiria mtu ni kiongozi bora.
Asanti sana. Viongozi ama kiongozi, hatuwezi sema amezaliwa ama anaundwa. Ni mchanganyiko wa zote mbili, kwa sababu kwanza lazima uzaliwe na ni lazima uundwe ukuwe kiongozi wa kufaa. Na kwa hivyo, kwa sababu unapozaliwa wewe mwenyewe binafsi unakuwa kiongozi, na katika ile ya kuwa wewe utakuwa kiongozi anayefaa, ni lazima ukuwe na utaratibu ule utakufanya wewe mwenyewe kuwa kiongozi ambaye watu wakimwangalia hivi wanaona anafaa kuwa anatuongoza kwa sababu amejiongoza yeye mwenyewe. Kitu cha muhimu sana katika uongozi sio kuongoza wale wengine, kwa sababu watu wengi wanafikiria uongozi ni wewe uongoze wale wengine. Inaanza na wewe kuwa kiongozi ambaye amejiongoza, ndio sasa ukuwe ni kiongozi ambaye anafaa kuongoza wale wengine. Kama haujajiongoza wewe mwenyewe, hakuna vile itafika pahali wewe ukuwe ni kiongozi wa wale wengine. Kwa hivyo unazaliwa ukiwa kiongozi, wewe mwenyewe unajiweka katika ile hali ya kujitayarisha kuwa kiongozi kwa wewe mwenyewe, ndio sasa uonekane umefaa ama umeiva kuwa kiongozi wa wale watu wengine.
Naam, nitakuwa nataka kupata kauli yake Bwana Lawrence Ongoma ambaye ni mmoja wale ambao anawania kiti cha useneta katika kaunti ya Busia. Kauli yako kuhusiana na kiongozi ni ipi unapohisi, manake unataka kuwa kiongozi humu nchini? Tayari tumeshuhudia taifa hili na viongozi mbalimbali, lakini kama wewe binafsi unahisi kiongozi bora anastahili kuwa na sifa kama zipi?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kunialika kama kijana na kama mwaniaji seneta kaunti ya Busia, na ningependa kusema kwamba uongozi mtu anapata kwa muda inapoendelea na vile ambayo kila ambacho tunaona viongozi hapa nchini wakifanya ni kwamba ni kitu ambayo si ya kufurahisha sana kuona viongozi ambao kabla hatujaweka kwa viti ya uongozi hawana ile ambao kwa lugha ya kimombo tunaita bare minimums, na ni kitu ya kusitikiza kushangaza sana. Na mimi ningependa kusema kwamba ndio uongozi haitoki kwa tumbo ya mama. Uongozi ni kitu ambayo una wakati unazaliwa unafunzwa, na ndio sababu sisi wote tunaambiwa kwamba enda shule ujue kutaja jina lako, ujue kuandika, na ni jambo la muhimu kwamba viongozi ambao tunawapatia uongozi ni watu ambao wakuwe wanajua kuandika, wanajua kusoma na wanaweza kufanya ile vitu ambayo inaambatana sisi kama Wakenya.
Naam, tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hilo swala la masomo manake pengine Andrew, unapoangalia viongozi humu nchini na hasa tunapoingia katika kile kipindi cha siasa, mojawapo yale mahitaji ambayo yamekuwa yakihitajika ni kwamba ikiwa ni mwaniaji pengine wa ugavana, kiti cha urais, awe na ile ya shahada. Unahisi je kuhusiana na hii kauli ya kuwa na shahada na kuwa kiongozi bora, hayo yanahusiana vipi kwa kauli yako?
Iko na uhusiano kwa sababu wakati unapojitayarisha kuwa kiongozi, huwa nahimiza watu wajiangalie wao wenyewe, wajione kama wao wenyewe ni product, na ni lazima wewe mwenyewe ujione umefikia pahali you are a product, you are a brand. Brand meaning wewe mwenyewe umejipanga vilivyo, na ndio uweze kuwa na huo kujipanga vizuri, ni lazima ukuwe na maarifa, na maarifa haiwezi toka pahali ingine. Kama haujaenda ama kama hujapata masomo ya kutosha, ndio ukuwe na maarifa ya kujua ninafaa kujipanga namna gani, ndio nikuwe mimi mwenyewe napendekeza kwa watu wengine, nikuwe appealing to other people katika hali ile ya uongozi. Nitapata hii maarifa wapi? Hauwezi pata maarifa kwa sababu unapokuwa kiongozi lazima watu watakuwa wanakuja kwako wapate at least advice ya kujua tutasuluhisha mambo yetu kwa njia gani. Na kama hauna hiyo maarifa, kama hauna hiyo maarifa, hakuna njia yoyote utaweza kusaidia watu kusuluhisha zile shida wanapitia. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu masomo ama shahada, inakuwa na umuhimu wake. Tusiangalie tu shahada hiyo karatasi, tuangalie shahada kwa njia ya maarifa ile wewe mwenyewe unapata, ndio ikupatie uwezo wa kuwa na ujuzi wa kuangazia maneno yote ama mambo yote watu wale unaangazia kuongoza. Wakikuja kwako, lazima wewe ukuwe umejitayarisha, umejipanga na utawapatia mwelekeo, kwa sababu ile maarifa uko naye imekupatia kile tunaita moral authority kusaidia wale wengine wajue namna watajimudu.
Naam, ningependa kupata kauli yako Bwana Lawrence, manake tunapoangalia safari ya kuelekea Agosti 9, safari yenyewe ni ya kutafuta viongozi, na safari yenyewe imekuwa, tumeshuhudia tume ya IEBC imekuwa ikifanya masuala mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wale ambao wataelekea pale debeni wanachujwa kwa kupitia mpangilio fulani, na mojawapo ya njia iliyotumika ni hiyo ya kuhakikisha kwamba wawaniaji wa ugavana, urais wana ile shahada. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hili masomo ambaye kiongozi amepata na jinsi ambavyo yatamsaidia na kunoa makali yake kama kiongozi ikiwa ataibuka mshindi?
Kwanza kabisa nafaa niseme wazi kwamba unaweza kuwa na masomo lakini wewe si kiongozi bora. Lakini masomo inatusaidia ile ambazo nimesema, inatusaidia kwa ile lugha ya kimombo kutupatia ile bare minimum. Sababu kama kiongozi unafaa kuwa na ule uwezo wa kuelewa watu tofauti kwa njia tofauti ile. IEBC imepewa jukumu la kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanawania kuanzia ugavana na kiti cha urais kwamba wako na shahada. Na hiyo jukumu mimi binafsi kama Ongoma Kuchio ningesema kwamba hiyo kazi ingekuwa ni kazi ya DCI, kwa sababu wale DCI ndio wako na ile uwezo ya kufanya what we call investigations. Wangekuwa IEBC inachukua majina inapeleka kule kwa DCI, DCI wana clear na wale viongozi kabla IEBC ijafanya clearance, because tukiangalia IEBC kazi yao ni kwamba uko na shahada, umeonyesha shahada na wanachukua hapo, wewe wanaenda wanakuclear. Ndio sababu tunaona hii mambo ya Nairobi governorship imeleta shida, kwa sababu IEBC ilienda ikaclear Sakaja ambao tumeona hapa, na wanasema na inasemekana kwamba Sakaja ana ile shahada
ambayo ni kesi ambayo bado inashughulikiwa.
Ndivyo. So ningesema tu kwamba IEBC iweze kuangalia jinsi wanafanya kazi yao, ndio ili sisi wa Kenya pia tuweze kuwa na ile moyo ya kusema kwamba wanafanya kazi nzuri.
Ndivyo,
Hivyo basi ni mambo ya kuhakikisha kwamba zile sekta husika zinashirikiana pamoja katika kutafuta suluhu kwa masuala mbalimbali humu nchini.
ndivyo.
Naam, tukirejea kwako Andrew Guuru ambaye unahusika na masuala ya vijana, unapowafunza kuhusiana na mambo ya uongozi, ni kipi ambacho unazingatia ama kijana anapokuja kwako anahitaji ile nasaha kuhusiana na uongozi, ni kipi ambacho unaweza ukamwambia kwanza ni muhimu kabisa?
Hiyo ni swali mzuri. Kwanza tuseme kitu cha muhimu sana, sana, na nimesema hapa, mimi huwa nawafunza kwanza kuwa viongozi wa wao wenyewe, kwa sababu hakuna vile utakuwa kiongozi wa watu wengine kama wewe mwenyewe haujajiongoza. Ni lazima ukuwe umejiongoza ndio sasa ufikie pahali umeiva sasa kuongoza wale wengine. Kwa hivyo katika mafunzo yangu wale nafunza nawaambia kitu cha muhimu sana ni lazima wewe mwenyewe uelewe vile unaweza kuwa kiongozi wa wewe mwenyewe, kwa sababu tunapotaja kiongozi, mtu anafikiria kiongozi ni mtu anaongoza wale wengine, anasahau yeye mwenyewe anafaa hata yeye mwenyewe kuwa amejiongoza. Kujiongoza ni nini? Na ndio sasa hapo ndio tunakuja tunajiuliza, wakati tunasema ni lazima wewe ukue umejiongoza, ni mambo gani itakuwa inaonekana kwako uonekane sasa wewe ni mtu amejiongoza? Ni lazima vile umejipanga. Kwa kimombo tunasema the way you have packaged yourself. Vile umejipanga, umejipanga kwa njia ambayo unapendeza, sio kwa vile umejivaa nguo, mpaka kwa maarifa. Umejipanga kwa maarifa hivi kwamba mtu akikuangalia hivi anaona unafaa, kwa sababu changamoto mingi watu wanapitia, wanataka mtu ambaye wakienda kwake wakimwambia tuko na changamoto hii, yeye ni mtu anaangazia na anaangalia, anaona kweli ndio tuweze kusuluhisha hii changamoto, ni lazima tufanye 1 2 3. Lakini kama hauna maarifa, we mwenyewe haujajiongoza kwa namna hata zile changamoto we mwenyewe unapata hauwezi kupata suluhu. Hakuna vile changamoto za watu wengine zikikuja kwako utaweza kuwasaidia. So huwa nawaambia kabla hujafikiria kuongoza watu wengine, wewe mwenyewe umejiongoza, ndio ukue sasa uko tayari kwenda kuongoza wale wengine.
Lawrence, kumeibuliwa hili swala muhimu kuhusiana na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unajiwasilisha kama kiongozi. Na wakati mwingine unapoangalia wanasiasa wanapopiga kampeni, kuna yale matamshi ambayo wanatoa ambayo hata mtoto pale nyumbani anaposikiza anajiuliza ikiwa hawa ndio viongozi, pengine Kenya inastahili kuwa na viongozi aina hii au la. Tuzungumze tu kuhusiana ni kipi ambacho kinaathiri zaidi siasa za humu nchini, kile ambacho unahisi kama mwanasiasa hata unapoingia pale kinastahili kufanywa tofauti.
Kwanza ningesema na ningependa kushukuru sana IEBC, imejaribu sana kuangalia kwa mambo hayo. Kitu ya kwanza, siasa za Kenya zinahitaji pesa nyingi sana. Na wale ambao wana pesa ndio wale ambao nikitumia lugha ya kimombo wana control, what we call wana control siasa. Na kwa ile kucontrol siasa ni kwamba kuna ile mambo ambayo wanaweza fanya wakiwa kwa mikutano ya siasa na wakose na wakose kufuatwa namna inahitajika. Na hiyo ndio inafanya kwamba unaona kwamba constitution imetupatia section ya integrity ambayo haifuatiliwi kwa undani sana. Na ningependa sasa kuomba kwamba serikali wakati wa siasa wasichukulie mzaha ile mambo ambayo wanasiasa wanasema, kwa sababu tumefika wakati ambao ni wakati hatari na kila mtu anatafuta, na wanasiasa wanajua jinsi ya kutumia huu wakati, na serikali ichukue mkondo wake. Asante.
Naam, Andrew, kuna hili swala la tunapoangalia kinyang'anyiro cha Agosti 9 na wale ambao walikuwa wamejitokeza kuwania kiti ambacho ni cha juu zaidi, kiti cha urais, ilikuwa ni watu 55, na baada ya tume ya IEBC kufanya ule utafiti kuwachuja, ikasalia wawaniaji 4. Unapoangalia idadi ya wale ambao walikuwa wamejitokeza ambao ni idadi ya juu sana, inaashiria nini kuhusiana na Wakenya ambao wana ile nia ya kuwa viongozi humu nchini, lakini pengine masuala mbalimbali yakafanya wakupata ile fursa?
Ni kwa sababu ya jambo hilo tunaangazia saa hii, tunasema kama haujajiongoza hakuna vile utaongoza wale wengine, kwa sababu kile kilifanya wasipitishwe ni kwa sababu kuna mambo ambayo hawakuwa wametilia maanani. Ukiangalia kama saa hili jambo tunaongelea kuhusu ya Sakaja, iko wazi kuwa kabla wewe hujafika pale ni lazima ukuwe na vitu ambazo zitakuwezesha wewe kuwa cleared. Na tunajua hivyo. Kwa nini inafika mpaka saa ile unaenda pale we mwenyewe unakuta hauna hizo stakabadhi za kufaa? Ni kwa sababu kuna mambo ama kuna kitu ambacho we mwenyewe hujafanya katika maishani mwako. Na kwa hivyo wale ambao hawakupitishwa, sio ati IEBC imefanya makosa, ni kwa sababu kile ilikuwa imesema lazima wewe ukuwe nacho hawakuwa wamekitilia maanani. Na ndio tunasema kama wewe mwenyewe unataka kuwa kiongozi wa wale wengine, wewe mwenyewe umejiongoza, umeelewa kabisa ni nini kinachofaa ndio upitishwe. Ndio kama utakuwa sasa wewe mwenyewe ndio una watu wengine wanakuja kwako ndio uwapatie mwelekeo kuhusu jambo fulani, unawapatia mwelekeo wa kufaa. Lakini kama wewe mwenyewe hauwezi jipatia mwelekeo ambao unafaa, itakuwaje sasa wale watu unataka kuongoza wakuje kwako ndio upatiwe mwelekeo? Na ndio sasa hapa unaona uongozi kila wakati tunasema kuna uongozi mbaya. Ni kwa sababu wale watu wamewekwa katika nafasi ya uongozi, sio watu wamejiongoza wao wenyewe. Kuna wakati unakutana na viongozi wengine mpaka unajiuliza, nani alifanya huyu kiongozi? Huyu amekuwa kiongozi kwa njia gani? Kwa sababu ile matendo wako nayo ama ile mambo inaonekana kwake hata haifai kukaribia uongozi hata kidogo. Huyo ni mtu ambaye hajajiongoza, ndio sasa afike apatiwe nafasi ya kuongoza wale wengine.
Naam, kabla ya kutamatisha ningependa kupata kauli yako Bwana Lawrence kuhusiana na kinyang'anyiro cha urais. Maanake tunafahamu ya kwamba sasa hivi kunao wawaniaji wane ambao wameidhinishwa na tume ya IEBC na kuna wale ambao wanasema kwamba kinyang'anyiro ni cha farasi wawili. Pengine kauli yako unapoangalia kuna mwaniaji kama Wajackoyah, kuna Waihiga Mwaure, athari hiyo itakuwa ni ipi kwa kura itakapopigwa humu nchini?
Kwanza ningependa kusema unajua vijana wanapenda ile kuwa wakiambiwa jambo wanataka solution. Na Wajackoyah na hawezi kuja ukasema kwamba hakuna effect ya Wajackoyah. Vijana wengi nikitembea kule nje na shangaza sana wakisema kwamba wanaenda kupigia Wajackoyah kura. Hiyo inamaanisha kwamba hii kura ambayo tunaenda kupiga Agosti si kura ya farasi wawili, na tunaweza enda kufanya what we call runoff kwa kimombo. Hiyo ndio mimi naweza sema.
Hivyo basi kuna uwezekano ya kwamba wanaweza wakasababisha kuwe na ile kura ya marudio.
Asante, ndivyo.
Nitasalia tu kwako kwa dakika moja angalau tueleze, maanake unawania kiti cha useneta kule Busia.
Ndivyo.
Mkazi wa Busia pengine anajiuliza atarajie nini tofauti kutoka kwako, maanake kumekuwa tangu ugatuzi ulipozinduliwa kumekuwa na viongozi, lakini ni kipi ambacho unaahidi ya kwamba ikiwa utaibuka mshindi basi mkazi atanufaika pale?
Kwanza kabisa ningependa kuambia vijana wa Busia, tokeni tarehe 9 mwezi wa 8 mupige kura ya useneta, kura ya ugavana na kura ya kule juu ya president ambayo mnapenda, na msitoke mkapiga kura sababu ni jukumu la kupiga kura. Toka upige kura na upigie kiongozi ambaye ataleta maendeleo. Na mimi kama Ongoma ninasema kwamba kazi yangu itakuwa kama seneta kuhakikisha kwamba mgao yenyu yenye inatoka kwa national government inawafikia, na yule gavana ambaye mtanipatia kufanya kazi na yeye kwamba anatimiza ile kazi ambayo amewaambia kwamba atafanya akichukua hiyo kiti. Asante.
Naam, shukran. Andrew Guuru, kwa sekunde 30 kauli yako ya mwisho kwa wale viongozi na hata mpiga kura anapoelekea pale debeni Agosti 9 kuchagua kiongozi.
Ningewaambia wajue tutaendelea kuishi hii Kenya hata after tumechaguana, na kwa hivyo kama wanaweza jipanga vizuri, waende wapige kura, wasilete furugu, ikuwe ni uchaguzi wa amani. Hicho ndio kile kitu naweza ambia watu, kwa sababu hata tukipiga kura bado maisha itaendelea, tutarudi manyumbani.
Na ile furugu inaweza tokea kwa sababu ya uchaguzi, ndio inaweza hatarisha hata kile tumepanga kufanya mpaka mwaka ujao. Tuko na ile tunaita Vision 2030, na kwa hivyo ni lazima itimizwe, na haiwezi itimizwa kama tutaleta furugu kwa sababu ya uongozi wa mtu fulani ama ule mwingine.
Naam, shukran sana na ninawashukuru sana kwa muda wenyu. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Lawrence Ongoma ambaye ni mwaniaji wa kiti cha useneta katika kaunti ya Busia na vilevile ni wakili, na vilevile tumekuwa naye Andrew Guuru ambaye ni mwanzilishi wa Young Leaders Program Africa, na tumezungumza tu kuhusiana na jinsi ambavyo Wakenya wanastahili kuwaangalia wale viongozi na ni kipi ambacho kinaashiria kwamba mtu ana ule uwezo wa kuwa kiongozi bora. Na hivyo basi baada ya mazungumzo hayo tunafika kwenye tamati ya Tamrini. Shukran sana kwa wote waliotazama. Jackie Wambiru atakuwa anakuletea mengi zaidi mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Ann Wangechi. Kwa heri.